Watumiaji wa usafiri wa jumuiya jijini Nairobi nchini Kenya leo wamesalimika kutembea umbali mrefu kwa siku ya pili mfululizo kutokana na vurugu za usafiri baada ya gavana wa kaunti hiyo Mike Sonko kusitisha utekelezaji wa zuio la daladala maarufu Matatu kuingia katikati ya jiji hilo. Jana mamia ya wakazi wa Nairobi walitaabika kwa kutembea umbali mrefu na hata wengine kuahirisha safari zao kutokana na tatizo la usafiri kuelekea katikati ya jiji hilo, huku wengine wakionyesha hasira yao dhidi ya mamlaka kufuatia zuio hilo. Wiki iliyopita mamlaka jijini Nairobi ilitangaza zuio la matatu kuingia na abiria katikati ya jiji hilo, na badala yake watachukua na kuwashusha abiria kwenye vituo vipya maalum nje kidogo ya jiji. Agizo hilo lilielezwa kulenga kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Nairobi, ambako zaidi ya matatu 20,000 yanafanya shughuli za usafirishaji. Gavana Mike Sonko amesema adha iliyowakumba wananchi kutokana na ugumu wa usafiri ndio iliyomfanya asitishe zoezi hilo.